Yes, bwana, hii hapa familia ya ukweni, yani ukweni ni kule kwa kina Zuchu huko ambako mamake ametoka huko, ndio tunaita familia ya ukweni. Tayari imeweza kuwasili rasmi. Kuna video nitakuwekea hapa ikionyesha wote wako pale, mama mdogo, mama mkubwa, shangazi, wote wako pale, wamefika kujionea, kumwonea mtoto wao wa kwanza ambaye ni Zuchu akiwa amepata mtoto. Yani kwa kifupi tu wameenda kumwona mjukuu wao. Wenyewe sasa hivi wanamuita mtoto wa taifa. Bwana, hawa Wazanzibari sifa nazo wanazo nyingi tu. Bwana, sasa hivi wamefika pale na huku wameambatana na msemaji wao ambao ni Doto Magari. Wako pale, nadhani video hiyo nitakuwekea hapa uweze kujionea. Na kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya mashabiki wanauliza mbona tumuoni babake Zuchu? Yupo pia, yupo ameambatana nao, lakini ni kwa sababu yeye babake Zuchu sio mtu wa kupenda mitandao. Sio mtu wa kupenda mitandao. Hata video yake pia nitakuwekea hapa uweze kumuona, lakini yeye sio mtu wa kupenda mitandao sana sana. Ndio maana unamuona hata kutrend yeye huwa hatrend, hata haongelei kuhusu swala lolote. Yani ni mzee fulani tu, yeye ni swala tano, mambo ya dini. Tunajua watu wazee wa Zanzibari mambo ya dini, swala tano. Sasa hapendi mambo na usanii usanii mara mitandaoni, yani hana hayo mambo na hayapendi hata kidogo. Sasa huyu mzee mtazamaji, amefanya vizuri sana, sababu ingekuwa ni wazee wengine wangekuwa anatafuta kiki kutrend sijui ndo nini, lakini yeye ni mzee ambaye hana haya mambo. Unajua mtazamaji, kuna wasanii wengine huwa wako hivi pia. Kuna mtu fulani kama vile msanii Alikiba. Alikiba unajua hata babake watu hawamjui, mamake pia watu hawamjui. Yani kuna nategemea na yule msanii mwenyewe. Kuna wasanii wengine wameamua tu bwana, mtandaoni ni mimi tu peke yangu. Maisha yangu ya baba na mama achana nayo, deal tu na mimi. Wasanii wengi wako hivyo, sana sana wasanii wa Marekani huwa wako na hiyo tabia. Unapata msanii unamjua tu yeye peke yake. Lakini Marekani pia kuna sababu. Ni sababu gani wanafanya hivi? Ni kwa sababu kule mtu akiwa anataka kukushambulia wewe ama anataka kukumaliza, basi ikiwa wewe umeitambulisha familia yako yote kwenye mtandao, basi ni yeye ni rahisi kukudhuru. Lakini ikiwa wengine huwa hawajui, basi hawezi kudhuru, na akikudhuru hawezi kukumaliza tu, mpaka siku moja utamwahi, utamshambulia. Lakini kama familia yako tumeiweka kwenye mtandao, basi inakuwa ni hatari sana ikiwa mtu fulani anataka kukudhuru. Sasa ndio maana unaona familia nyingi za Marekani ama wasanii wengi wa Marekani hawapendi kuweka familia zao zijulikane mtandaoni, mtazamaji. Sasa huko ni upande wa Marekani, lakini sijajua huku Bongo. Bongo kila mtu ana shughuli zake. Unajua kuna yule msanii tu anataka mfocus na yeye, hataki kufocus na familia. Ama kuna wasanii wengine pia wanasema kwamba wazazi wao hawapendi kuwekwa kwenye mitandao sana sana, huwa hawapendi kuwekwa kwenye mitandao. Lakini wengine wanapenda kuweka wazazi wote kwenye mitandao, hata familia, kila kitu mkijue. Kama huyu msanii Diamond Platnumz sasa, unaona familia yake yote unaijua, ndugu zake, dada zake, kaka zake, wajomba, sijui shangazi zake, mamake, babake, yani kila kitu anakieka wazi huyu msanii Diamond Platnumz. Bwana, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili la huyu babake Zuchu kukaa private, kutojiweka kwenye mitandao, ama unakubaliana nalo ama hulikubaliani nalo swala hili? Dondosha comment kwenye comment section ya Umbea Media TV.